Wewe gani? Unaenda.
Maisha hiyo.
Ukitoka wapi siku hizi?
Sijakuona kaka.
Kwa sababu nyumba moja sana nataka unione. Si ndio? Ah, ndapi?
Bwana ndakuja, si nimekwambia naenda kule down.
Unaenda kule damu. Kwanza kuna vitu tuongee.
Kitu gani?
Kuna vitu sielewi hapa nyumbani, nataka nikuulize. Siku hizi mzee anafanyaga mkono kama mkono.
Mkono gani kaka?
Siku hizi mmeanza kuchukua chukua
Umechukua nini?
kuku, bata, mayai, pesa. Siku hizi mwanza kuwa na tabia wizi.
Wewe uliniona nina wizi mimi?
Nyota uliona ni wizi. Umekuwa sasa hivi. Ah, umekuwa sasa ndio.
Sijakuwa mimi.
Na sasa na nyota mimi. Mimi ni mkubwa.
Ni wewe kaka najua.
Sasa nakwambia siku hizi pesa zipoteza ngapi kwa nyumbani?
Mimi sijui kaka.
Wawili waje nyumbani.
Na najua tuko wawili.
Sasa ngapi?
Sijui.
Dickson. Njoo. Hebu njoo na hiyo Biblia.
Uje. Ndio. Bata, mayai, kuku, jenda.
Sijui kaka.
Kwa hiyo vinapotea vyenyewe, si ndio? Ame nachukua nikaenda uza fundi nikisema nikusikilizie, si ndio?
Sijui hata wewe hivi. Sijui kama unauza.
Unajua siku hizi shule uendi, siku hizi shule uendi, ulikata kwenda shule, si ndio?
Eh kaka.
Wewe ukaamua kwenda shule ili upate pesa, unaibuniza kuku unauza na pesa. Sasa kuna unapeleka wapi hizo pesa?
Mimi sikuchukua bata.
Cheki na usiniote sawa. Usiniote. Sasa kwa mlango kama makofi sasa hivi. Sio kupiga, si ndio? Na nitakupiga leo. Usiniote.
Nipige uone.
Wewe juzi kanisani tuliamua mtoto akienda awe na memory verse. Wewe yako ni gani?
Mimi sina.
Yaani kitu wetu wafundishwa kanisani unasema una memory verse.
Sina mimi.
Kwa nini?
Sina mimi najua.
Haya. Nataka nikufundishe Methali 22:6
Methali 20.
na 2:6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata isahau hata atakapokuwa mzee.
Nikupige. Nikupige. Kwa sawa nitishia sasa hivi. Sasa nitishia. Ndio. Umekuwa nitishia. Nikupige nione sasa.
Ah, nipige ndani tu.
Kudare nione. Si ndio? Sasa yaani sasa nikudare nione. Washinda pia huko.
Huko nashinda kule maskani kwangu. Upajua na nafikiri
Kwa siku hizi umeanza kushtua.
sijaanza.
Unaweza au endelea.
Inasema nini?
Mlee mtoto aliye
Eh? Hmm? Hmm. Katika
katika
njia impasayo, naye hata isahau
njia ipasayo, naye hata msahau
hata atakapokuwa mzee.
hata.
Atakapokuwa mzee. Yaani inamaanisha ukifundishwa tabia nzuri sio kwa mtoto. Kwa mkubwa utakuwa na tabia nzuri.
Yaani sasa utanipiga, si ndio? Wewe utanipiga mimi, si ndio? Utanipiga, si ndio? Utanipiga. Utanipiga. Mimi nishakupiga wewe. Ama nataka leo nikuonyeshe nyama yangu ndio mimi sina akili kushinda.
Mimi mwenyewe na unyama kaka. Hauwezi kila siku ukanizengua mimi.
Unajisikia? Kwa mimi nakuzengua, yaani.
Njema.
Ukifundishwa tabia mbaya sasa hivi ama kama hujafundishwa kabisa pia utakuwa gaidi. Sio mtu una watoto ambao ni wakorakora.
Waizi.
Sasa wale wasiporekebishwa wakiwa wakubwa watakuwa magaidi.
Atakuwa vile vile, atakuwa anakabakaba watu.
Memory verse yako kutoka kitabu gani?
Makali.
Wewe lulu kukula jana mazee. Hata tumeona tunge sasa hizo pesa toja tulipatia pesa ngapi? Hata unaweza pesa tujue zilishaje kwa sababu tulienda kwa mkubwa tukachukua mtura. Tukachukua vitu vingine vitu vingine vingine kwa mkubwa tukachukua madu kudu na tukaenda. Haya. Sasa tuganya pesa mpaka wana pale tulikuwa tuenda kule. Tulipatana na yule Gabriel Bingba yule. Sasa chika nini kwani wewe dem? Tukaenda tukaenda tukaenda. Tukafika mgodi. Ah, tayari akaanza. Ndio tukachukua marungulu, ndio tukachukua keki, ndio tukachukua nini nini. Sasa shangule tuko vipi?
Sasa hata hapo.
Endelea vipi wewe demu?
Amkishani huko.
Natoka hapa kisho muhimu.
Mbona brother, mbona umenuna?
Yule kaka amenisengua mwana. Amekuzungua na nini? Tunaambia nimeiba kuku.
Si uliiba kweli wewe?
Lakini sipendi kuitwa mwizi.
Kwani wewe nani? Sio mwizi.
Wewe si mwizi. Oh, kaka kusumbua sumbua sana, mwekee simu afe. Mbona simu bado nampenda kakangu mwana. Tusikosane. Tuliza yenye ilikuwa ni mataa.
Mama.
Poa.
Ni kama bahati, yani mguu ulikuwa unakuja kwako mguu.
Hoja kwangu? Fani?
Kuna mambo nataka tuongee kuhusu ndugu zetu wawili.
Mambo tuonge mimi na yeye.
Kuhusu wadogo zetu.
Ah, nakusikiza.
Kwa hivi, siku hizi nyumbani kuna vitu vinapotea, kuna mara kuku, mara bati, mara mayai, mara pesa saa nyingine. Mimi tu kitu.
We, sikiza nikwambie, labda umewafananisha ndugu zangu hawana hizo tabia. Na hizo tabia zitoe wapi? Ingali kwa ukoo wetu hakuna hizo tabia.
Sawa. Sawa, mimi sijasema toka tabia, nimekwambia tu ongea ndugu zako, mimi naongea na ndugu zako na ndugu yangu. So wewe kama utaweza wewe ongea ndugu yako, na mimi sijakuja kwa ubaya, nimekuja tu kwa upole.
Wewe cha kimekuleta hujakisema. Sema kilichokufanya unisimamishe hapa. Hicho si kitu ambacho kimekufanya unisimamishe. Kwa hiyo useme.
Sasa ni kipi tena kama si hicho? Maana yake mimi
Mwenzangu we, kama umpagawa na mimi sema, kuliko ingiza ndugu zangu katika vitu ambavyo hawafanyi. Nimesikia story ya kwamba nyinyi kazi yenu ni mshikane na Gabu mkaibe kuku, mabata na mayai. Hiyo tabia yuzi mlianza lini?
Hata hapa kwani sisi tushaiba hapa nyumbani?
Mbona wewe mwenye kuja niambia kwamba alikuwa na akili?
Unajua watu wengine ukivuta wengine huo unarudi pale pengine.
Wamaanisha nini? Wamaanisha nini kusema hivi?
Look at the bomb, nasema mimi ni mshamba. Yeye ndio yamaanisha.
Wewe Kombo, usiniletee usanii hapa. Mimi nakuuliza swali, usiniletee usanii.
Sasa ameisha. Wao ushaitwa na lioni tukaiba. Manake yule baba anakatabia yule. Policeman, I want to send a letter from you. No to enemy before you. You die.
Pasta Kanyari, kaangalie. Hicho kipato kinakuyayusa hicho.
Chana nao. Chana nao.
Kinakuyayusa.
Hata kila siku shika Bible. Wewe pasta Kanyari.
Angalia ule utako kama ukiendelea kukaa pasta wewe utajengia kwa Bible wewe.
Pasta penda pesa. Pasta mwenyewe ni mshangazi.
Oya, maskani yenyewe ndo hii hapa.
Hapa hapa. Wasemaje uingie pale?
Siwezi bingwa, ingia hapa.
Tukwaminia dogo letu hapa njukunye. Lakini kuingia hapa ni makini bro.
Misha
Sije nikashikwa mimi nikasepa nyinyi.
Si tutaka makini, hatuwezi kuachilia.
Mimi